Wengi hawajafikiwa na stima. Ni kweli ama si kweli? Ati bado kuna vijiji iko na giza. Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni. Leo mimi nimekuja na pesa ya serikali bilioni 2.3 ya kusukuma stima ifike kwa manyumba yenu, manyumba 20,000 mpya. Na nimesema hiyo kazi ifanyike kabla ya mwezi wa 6 mwaka ujao. Nataka hiyo manyumba 20,000 iwe imepata mastima katika Kitui County. Mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Sasa mimi nataka niwatangazie kutoka Housing Fund, tumesema shilingi bilioni 15 zikuje hapa Kitui County. Na hizo bilioni 15 tutajenga nyumba 6,000, tutajenga masoko 11 na tutajenga hostels ya vijana 5,500. Mimi vile vile nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya hati miliki ama title deeds ya shamba zenu, kwa sababu title deed ndio inafanya umilikaji wa mwananchi iwe sahihi. Na sababu hiyo mimi leo nimefika hapa na title deeds 15,000 ya wananchi wa hapa, na utachukua title deed yako na hakuna kuulizwa pesa yoyote. Wewe unashika title deed yako, unahama nayo, unaenda nyumbani. Hii Kitui tumeleta title deeds 42,000 sehemu tofauti tofauti. Mimi kwanza nilisema nitabadilisha mfumo ya afya. Sio sahihi kwamba mwananchi mmoja anauza mali yake, anauza ng'ombe yake, anauza shamba yake ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Tumesema gharama ya hospitali vile katiba ya Kenya inavyosema, Section 43 of the Constitution of Kenya inasema serikali ipange vile wananchi watapata afya na sio kwa malipo. Mnanielewa? Sasa ndio tumepitisha sheria mpya, tumeondoa ile NHIF ambayo ilikuwa ni ya watu wako na kazi, watu wako na mali, watu wako na utajiri, watu wako na uwezo. Tumesema sasa tuwe na bima ya afya ambayo itawafikia Wakenya wote bila ya kujali nani hana kazi, nani ako na kazi, nani hana mali, nani ako na mali. Sisi wote ni sawa. Wewe mwananchi wa hapa Ikutha, mwananchi wa Kitui South, mwananchi wa Kitui, kazi yako ni kujiandikisha. Tumesema kila mwananchi ajiandikishe kwa SHA. Ukijiandikisha ndio tutapanga mambo ya madawa, ndio tutapanga mambo ya madaktari, ndio tutapanga mambo ya equipment. Na tumekubaliana na huyu Governor Malombe ya kwamba hiyo kazi yote itakuwa mwananchi akishajiandikisha, ile ingine mniwachie mimi na huyu Malombe. Wa Kitui, mwananchi wa Kenya, kama umejiandikisha kwa SHA, serikali ya Kenya imepanga vile bili yako, malipo yako ya hospitali italipwa. Wewe kazi yako ni kwenda hospitali, unatibiwa, unapatiwa dawa, alafu unatoka hapo, unahama, unaenda nyumbani. Mtu akijaribu kukuuliza pesa, ita polisi. Mnanisikia? Unanisikia? Na mtu akikuuliza nani alikuambia, mwambie rais wa Kenya anaitwa William Ruto. Tumekubaliana?